Oa mwanangu. Sina hela babu. Oa. Mzee baba. Asema nini? Kuna mshamba anajipitisha hapa, ngoja mkeka utiki hapa nitakucheki mwanangu. Oya, sikilizia hapo. Naona mkeka unakaribia kutiki hapa. Nakucheki mwanangu. Ah, ni mkubwa. Ni mkubwa shon.
Marahaba mjukuu wangu.
Bila una buku hapo.
Sina hela mjukuu wangu.
Ah, cha utani bibi pochi.
Naomba niachie.
Oh, achia pochi. Wewe vipi? Oya.
Wewe mtoto wewe, nitakuloga wewe.
Oya. Mboga mjinga mjinga mchanganyio inakuwa toka. Mbavu leta kanga tavana nili wewe tulia.
Wewe mtoto, nitakuloga wewe.
Niroge.
Wewe.
Oya.
Naenda kufanya msukule wangu wewe. Wewe. Naenda kugeuza.
Napendaga nyewe, napendaga kwa wewe.
Wewe.
Atavaa mjukuu wako hizi wewe, tulia.
Naenda kukuloga wewe.
Shenzi.
Nakutafutia kitu wewe.
Tafuta. Waka mkubwa. Kama kaa. Wewe mgeni hapa au sio?
Mbona maswali mengi wewe mjumbe ni?
Naona jiamini katika utawala au sio?
Ah baba.
Aleta vizage. Watuelewani au?
Unachukuliaje?
Oa, sikia, leta vizage. Oa.
Mdogo wetu vipi?
Oa, blaza blaza.
Oa vipi vipi? Oa vipi? Mbona kipcha sio wewe? Oa vipi mdogo wetu tulia wewe?
Oa, tulia.
Unakatiza mitaa au nini vipi wewe?
Oa, tulia, sikia. Chocho nacho bora.
Vua kila kitu mwanangu. Wewe unamsaula kila kitu babu.
Natembea mimi nimeshamwambia hizi chochola vipi?
Mtaa huu ni mtaa sio mdogo wetu, mtaa sio babu, wa shati vipi wewe?
Oa, toa. Acha kuambishi wewe.
Oh babu vipi wewe vua babu vipi mpuzi wewe?
Oa. Tembea, toka. Oa, acha kizaga.
Kwa mwanetu na wewe siku nyingine kwa makini mwanetu unakuja kupondwa mdogo wetu.
Sema baridi mwanangu.
Kwa mwanetu.
Mume wangu sasa kwa nimpigie kwanza.
Oya, oya, shemeji yako anapiga mwana, au sio? Mama watoto.
Alo mume wangu. Ah, safi tu. Ehe. Uko wapi? Ah, mimi nilikuwa nataka nijue maana si nilikwambia kuna wageni, sasa wageni kumbe ni wanakuja leo na wapo njiani.
Swala wageni.
Ni bibi na kaka ndo wanakuja.
Ah, nakumbuka. Wanakuja leo?
Nilikuwa una wewe ilibidi sasa uwepo kwa usichelewe.
Ah, basi sawa, ngoja niwahi kabla hawajafika hapo.
Ah, sawa.
Sawa, nimekubebea na vizawadi kidogo mke wangu. Oya. Mwanangu siku na karusi kana kuja hapo.
Sasa mwanangu sikia kwenye karusi sasa mwanangu au sasa kitengo cha nyama nipee mimi.
Wewe sio cha nyama, wewe unakaa upande wa kushoto ule pale.
Au sio bodyguard wako?
Una soda zako sita sahani sita.
Nalinda mpaka mke.
Ah, huko nafika mbali sasa.
Ah.
Huo usela sio.
Utani msela.
Ah, baridi mwanangu. Sasa tuendelee na safari.
Nyama baba.
Utaufai kwa kweli.
Mama.
Niumiza mimi.
Vipi tena? Umekuwaje?
Kilichonikuta mwanangu siwezi kueleza. Umeniumiza mimi.
Yaani huyu haki ya Mungu huyu mimi najua huyu ni Shabani. Yaani Shabani Mungu namfuata, twende.
Mwanangu ameniumiza.
Twende. Shabani huyu kama sio Shabani huyu sijui.
Wamenipiga mtama.
Pole Mungu wangu, yani hawa watu yani wakaka wa mtaa huu washenzi hivi.
Wamenigaragaza. Wameniangusha mchanga.
Pole kwanza, twende kwanza ukapumzika, afu nimfuate huko huko kwake. Ah, nani? Hebu toa toa hapo vitu.
Hebu sogeza kwa hapo bibi aje akae hapo. Pole. Yaani watu Mungu Shabani ni mshenzi huyu jamani eh? Pole. Na bibi nawe ungenipigia simu nije nikufuate. Yaani mimi watu mtauna wajua.
Wameniibia.
Yaani hivi ndo tabia yao. Yaani mgeni akija lazima wampige. Pole. Sasa hapa mamangu sikia. Hapa ngoja kwanza sijui mume wangu atakuwa kafika wapi. Nimpigie alafu mimi nimfuate huyo Shabani. Umesikia eh?
Sawa.
Kaka. Kaka vipi tena mbona unachechemea na wewe? Ya Shabani. Kwa Shabani leo ndo kawaamulia.
Dada, wapo wawili wamenichangia, wamenipola kila kitu.
Wawili, huyo Shabani na mwenzake Juma. Na wajua.
Mama amefika.
Pole. Nani?
Mama.
Mama kafika yani kapigwa. Hey, kama ulivyopigwa wewe. Twende tupole. Sasa huo mguu Mungu wangu tukuchue, eti tukuchemshie maji si ndivyo? Na tunifanyaje mume wangu naye afiki. Pole sana.
Jamani. Huyu naye vipi tena?
Yaani bibi hata ni hawa watu wa mtaa huu. Yaani mimi hata Mungu tutawaloga kwa staili hii.
Nini tena jamani, mjukuu wangu huyu.
Sasa na wewe ungeniambia mimi nikufuate.
Dada, mimi mtoto wa kiume.
Jamani, nini tena mjukuu wangu wewe?
Mtoto wa kiume angalia walivyokupiga na mtoto wa kiume wako hata kima wamekuchakaza.
Nini tena jamani?
Na shati wamechukua, viatu.
Wamemuibia na mimi pia wameniibia.
Poleni, yani hapa mume wangu tatizo. Sali, ongoja hao niende nikamwambia vocha niwafuate hao.
Jamani wewe.
Oa.
Pange mama.
Sasa mimi ngoja nielekee nyumbani hapo. Wewe unaelekea maskani?
Yana kama maskani mwanangu.
Basi baadaye tutaonana mwanangu.
Sema nini mwanangu, leo ukitaka mwanangu au sio?
Oa, kama tulivyopanga, wewe lazima ukae mkono wa kushoto madikodiko.
Oa, haina noma muuni wangu.
Una sahani zako sita.
Mume wangu karibu. Karibu mume wangu. Nikupokee.
Huyu ndo mwanaume wako.
Mume wangu. Kwani vipi mnafahamiana?
Huyu ndo kanipola huko baba.
Yaani mimi huyu kanipiga huyu, kaniibia pochi yangu hii hapa hii hapa.
Bibi nawe.
Yaani kakupola kakuibia.
Kanipola pochi yangu hii hapa.
Hivi mwanaume una kitu gani?
Yaani hapa hii.
Mimi nikaishaanza kusingizia huko watu wengine kumbe ni wewe ni mwizi.
Mimi nilikuwa natafuta riziki.
Ni huyu hapa.
Riziki ndio uende ukaida sasa unampiga hadi mama yangu.
Dada, mwanaume gani kibaka huyu mwana?
Kweli?
Yaani kanivunja vunja mimi.
Huyu mwanaume mimi wewe usinitanie. Yaani mimi wewe kwetu nimezaliwa sasa. Kwa nini unapiga ndugu zangu eh? Kwa hiyo hii ndio tabia yako, si ndio? Toka! Toka nakwambia hapa unione. Yaani Allah.
Eh. Eh. Eh.
Labda usirudi. Shenzi wewe. Mimi nakwambia yule mwanaume akirudi hapa leo namchinja. Poleni jamani.
Kama mwanaume wenyewe ndo huyu. Dada yetu hawezi kuolewa.
Hapana.
Hamna ndoa hapa kabisa. Hamna ndoa. Hamna ndoa.
Dada, tuite chapo.
Yaani fanya haraka.
Kwani hapa ndio hivi.
Bora turudi nyumbani.
Kwa bibi hivi na vitu vyako.
Hivi vitu vyangu hivi mjukuu wangu.
Kaka Yesu ndo. Kwa t-shirt yako.
Yaani hivi hivi kabisa.